Right now in the studio tuko katika kitengo cha mwisho, kitengo cha Ilikuaje, na mgeni wangu wa leo tumekutana baada ya miaka mingapi? 2, 3.
Tatu.
Safari ya mwisho nilikuwa na kuhoji upande ng'ambo ile ya pili.
Yes.
Audrey Mbugua.
Asante sana.
Audrey, umebadilika. If you know, you know.
Kwani ilikuwaje?
Hata sauti imebadilika, Audrey. Audrey, wacha nikupatie synopsis yake kidogo. Kwa ufupi ni kwamba Audrey alizaliwa mwanamume. Nimepata, right?
Yes.
Audrey alizaliwa mwanamume. Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Andrew.
Paza sauti yako kidogo. Usione haya. Ni talk to me, talk to me. Ulikuwa unaitwa Andrew.
Okay. Nilizaliwa nikiwa mvulana.
Okay, karibia mic.
Nikaitwa Andrew Mbugua. Nikalewa nikakua kama kukuzwa kama kijana.
Ukakuzwa kama kijana. Okay.
Lakini ikafika wakati sikuwa najihisi mimi ni kijana.
Ulikuwa unaona hapana.
Yes.
How? Nikumbushe tena, hata nishasahau mazungumzo.
Sasa
Ni wakati gani ulihisi kwamba no, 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 me I'm not a boy, I'm a girl?
at around 19 ndio nilianza kubadilisha, kwa sababu miaka hiyo yenye ilikuwa hapo mbeleni nilikuwa na hizo hisia, mimi si kijana, sikia mimi ni msichana, lakini sikuwa nafahamu vile naweza badilisha jinsia yangu.
Okay. Lakini maumbile yako yote, kila kitu ni mwanamume.
Kila kitu ni kumaanisha nini?
Shwali. Unajua ni bado ni mapema, ni saa 7. Kuna watoto wadogo wanasikiliza kipindi. Yaani una maumbile ya kiume.
Nilikuwa na
Ulikuwa na maumbile ya kiume.
yes.
Kila kitu.
Yes, si ati nilizaliwa nikiwa na
Both organs.
it both.
Hukuzaliwa na both.
Ah, ah, ah.
Ulizaliwa kama wewe ni Andrew.
Yeah, kama mimi ni
Andrew. Ikafika mahali akachoka. Akasema, please, I want to be a woman.
yes.
Wow.
Yeah.
So at 19 ukasema no, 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 no. Unajihisi kwamba unataka kuwa mwanamke.
Yes, na
Ulimwambia nani?
si kwambia mtu. Ilikuwa weird sana kwangu pia mimi. Na nikaona nikiconfess kwa mtu mwingine ni vile unaweza fanya murder somewhere uende kuconfess ya mtu.
Yes.
Sijui, singeweza kujua vile naweza confess kwa mtu mwingine.
Mama, baba, dadako, ndugu yako.
Hakuna, hakuna, hakuna. Nilikaa na hizo fikra kivyangu, lakini baada ya miaka kama 2, kuna rafiki yangu huko Maseno, niliambia.
Okay.
Nilikuwa Maseno University.
Okay.
So kuna mwanamke.
Kijana ama mwanamke? Okay. Okay. Of course you're related with girls.
Yes. Alicheka yake yote. Mpaka akalia machozi.
Okay.
But akaniambia ashaisikia hizo mambo. Then baada ya mwaka mmoja kwa course moja nilikuwa nafanya nikiwa chuo kikuu. Chuo kikuu ndio university.
Yeah, university.
Kwa university lecturer akakuja akatuambia, akaandika kwa whiteboard gender identity disorder. Sasa kwa wakati ali explain, kila mtu hata class akacheka.
Okay.
Lecturer akashindwa nini inafanyika. Sasa akauliza watu nini mnacheka? Sasa watu wanaanza kusema Barbara, Patricia walikuwa wameanza kunipe majina za kike. So wengine walikuwa wananiita Patricia, wengine walikuwa wananiita Barbara. So lecturer akauliza Barbara ni nani na Patricia ni nani. So ndio class representative ali explain kwa lecturer, hiyo kitu umetu explainia, hiyo condition kuna mmoja wetu ako nayo na ndiye yule amekaa nyuma.
Andrew.
Yes.
Okay.
Yeah. So aka explain, anaitwa Andrew but si tumuita Barbara kwa sababu si tunaona sana ni kuwa mwanamke.
Okay.
Yes.
Wow.
Sasa hapo ndio nilijua kuna kitu kama hiyo na si mimi tu. Sasa kutoka identity disorders.
Gender? Gender identity disorder.
Yes.
Akiwa miaka 19 ndo anahisi kwamba no, no, no.
I don't need all these things. I need to be a woman. Na amini usiamini, alienda kujibadilisha akawa ni mwanamke. Sasa hivi, by the way, hata ulitoa tint, your light. Kando tu.
No, lose.
The last time I was with you ulikuwa kwa melanin.
No, I still have.
Really? I know right now unakuwa na mimi na wewe tunapelekana hapa kwa rangi.
I think ni sichomeki najua sana siku hizi.
Really? Okay.
Yeah.
Do you have a boyfriend?
Come again?
Uko na boyfriend? Okay. Okay.
Mimi maoni yangu ni mambo hizo za boyfriend, girlfriend, hizo mambo za tabia mbaya, hizo ni za watu married. Hizo mambo ya sinful behaviors,
Oh, please. So right now you're single.
kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo.
Yeah.
I'm coming to you. Leo ni ilikuwaje? Utafungua roho, my friend. Inaitwa transgender, right?
Yes.
Mtu kujibadilisha.
Yes, watu kama mimi, mtu ambaye anabadilisha jinsia, let's say kutoka kike kwenda kiume au kutoka kike kwenda kiume au kiume au kwenda kike.
Yes. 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 Kiume kwenda kike. Yes.
Wanaitwa transgender.
Okay.
Lakini wale, yeah, kuna zile hormones watu wanapewa.
Inafanyika hapa Kenya? Okay. Naona mpaka nyonyo ziligrow.
Oh, boobies.
Yeah, I tell you.
Unajua hiyo ni maumbile ya Mungu na tunapaswa tufurahie, lakini tusifanye tabia mbaya.
Okay. Ah, okay.
Yes.
My friends, ilikuwaje? Ilikuwaje my friends? We, mi naitwa Massawe Japanni, mgeni wangu akiwa ni Audrey Mbugua ambaye aliweza kujibadilisha. Alizaliwa mtoto wa kiume, kajibadilisha kuwa mtoto wa kike. Kwa Kiingereza wanaitwa transgender.
Yes.
Na anasema aliweza kujua akiwa na umri wa miaka 19 kwamba this is not who I want to be. I want to be a woman. Okay. Ilikuwa vipi wakati ambapo uliwaambia mamako na babako na kuambia kwamba mami, mimi sijihisi kama ni mwanamme? Walichukulia vipi wazazi wako, familia yako?
Wakati babangu alijua, ali karibu afaint, tulimshikilia. So ilikuwa ngumu sana kwake, daktari mwingine.
Nani alimwelezea, mama ama wewe? Okay.
Yeah.
Okay.
So mamangu alijua baadaye, aliambiwa na babangu. So sijui ni nini sijui reaction yake ilikuwa. Yes.
Haukuwa karibu na mama? Okay.
Yeah.
Lakini baba alishtuka.
Sana.
Okay.
Na unajua mimi na babangu tulikuwa close sana. Tulikuwa Kiswahili tulikuwa
Ulikuwa watu kwa karibu, uhusiano wenyu ulikuwa ni wa karibu.
tulikuwa na uhusiano mzuri na yeye.
Ndio. Sasa hivi iko vipi?
Sahii si mbaya sana kama saa hiyo. Yeah. Lakini
Alikubali, alikukubali, sasa hivi amekukubali kwamba wewe ni Audrey na sio Andrew.
hiyo huanga ngumu. They accept me as their child.
Okay.
Wananichukulia mimi ni mtoto yao. But babangu saa zingine maybe tukiongea, anatumia like hata mamangu anatumia maybe he instead of she.
Okay.
Mtu akigeuza kutoka kijana kwenda kike, unamwita she. Tumia pronouns za kike.
Okay.
So saa zingine wana make your mistake. Lakini si
Ati saa zingine wana make a mistake lakini walikuzaa.
saa hiyo mi huelewa.
Okay.
Yes, mi huelewa.
Okay.
Sichukulia kwa ubaya.
Ndio. Okay.
Hata grandma yangu, mimi na shosho yangu huanga close sana. Na saa zingine yeye husema he. Maybe anaambia, akiongea kwa kizungu anasema, kusema he came in the evening, instead of saying she, anasema he.
Okay.
Lakini huwa sichukulii. Saa zingine ukiwa transgender, lazima ujue ni nini muhimu na nini si muhimu sana. Ile kitu muhimu sana ni watu kupendana, watu kuwa pamoja, watu kuwa wanaheshimiana na wanalinda haki zao. So ukiwa transgender, Lazima ujue ni nini muhimu na ni nini si muhimu, na ujue ukuwe patient.
Safari ya mwisho nikikuhoji Audrey, ulikuwa umejawa na hasira sana, yaani ulikuwa ni mtu very irritable, hasira zako ziko kwa haraka kabisa.
Yes. Yes.
You are not a happy person, lakini saizi umebadilika, you're this jovial girl, yaani umechangamka, hauna chuki tena, hauna hasira. Ni nini kilibadilika?
Unajua, ukizeeka, ukianza kuzeeka, unafahamu kwamba binadamu ni yule yule tu. Sisi wote hatuko perfect. Na hii mambo ya transgender, lazima tukuwe patient na watu kuunderstand. So nilielewa hiyo mambo yote, and then nikaona kuwa na mauchungu mingi ni mimi ina harm. Kwa sababu ni mimi nitapata stress, mimi nitapata pressure, hizo vitu zote. So is it worth it? Let me concentrate, wacha ni concentrate na ile jambo naweza badilisha na niachane na ile mambo siwezi badilisha. Na pia nikuwe patient.
Okay.
Yes.
Okay. Saizi nakuona uko na nyonyo, umebadilika sura yako by the way.
Sasa nyonyo.
Yaani wewe ni mwanamke. Safari ya mwisho ulikuwa kwa yani ukae mwanamke.
Okay, look.
In fact ulikuwa unaingia mahali mtu anaogopa.
Look.
Okay. For real. Yani you will pass, you will pass.
No. No, no, it's not passing, it's blending.
Okay. Okay. Okay, you'll blend.
Yes.
Okay. Ni hatua gani mtu anachukua wakati ambapo anaamua kwamba sasa now I want to change myself to a woman? Ni tembe gani unatumia? Ulienda kwa upasuaji? Okay. Ulipitia hatua gani?
Okay, generally, watu wakigeuza jinsia, wakati wanageuza jinsia, unapata kuna zile steps ambazo wanapaswa kutumia na daktari wametrainiwa kufanya hizo.
Ndio.
So kuna standards of care ambazo inafaa kutumiwa. So like kuna hormones, estrogens ambazo mtu kama mimi anapaswa kutake, na wale ambao wanabadilisha kutoka kiume kwenda kike wanatake hormones za wanaume, testosterone.
Okay.
Yes.
Okay.
Then kuna upasuaji.
Ushafanyiwa upasuaji, Audrey?
Upasuaji ni mingi. Sitaki kusema chenye hasa mimi nimepata au sijapata, but
Okay. Lakini was your surgery successful?
the major one haikuwa successful, ile ya kugeuza kale kakitu pale chini kakufanya sinful behaviors.
Kwa nini? Okay, the penis. Okay.
Yes. Unajua kuna changamoto mingi sana ambazo watu ambao transgender wanapata.
Okay.
Mmoja wao ni stigma. Na saa zingine hata unapata kwa hospitali kuna hizo stigma kati ya madaktari wengine, si wote, wengine. So surgery ya upasuaji yangu ikakuwa cancelled.
Why?
Kwa sababu walikuwa nasema mkubwa ya hospitali alikuwa anasema eti wanataka wazazi yangu wapatiane consent. Yeah.
Lakini ulikuwa hujaongea na wazazi wako kuambia kwamba ungependa kwenda kufanyia upasuaji uwekewe kiungo cha mwanamke?
Okay, they knew, walikuwa wanajua ninapanga hizo vitu zote.
Ndio.
Lakini si kazi yao kunipatia consent. I'm a grown up. I was 25 years old. So I don't need consent from my parents kutolewa jino. I don't need consent from my parents kufanyiwa upasuaji ya jicho, kutengeneza jicho. So the same same thing for transgender transitioning. Huhitaji ruhusa ya mzazi yako wa wako kufanyiwa, kugeuzwa vitu pale chini, kutengeneza hii, kutoa hii. So hizo ni changamoto ambazo sisi tunapata huku Kenya. And that's why tunaambia serikali kwamba kama ni kubadilisha majina au gender markers kwa ID, tusiwe tukiulizwa eti kama umeenda through upasuaji, kwa sababu hatupati upasuaji kutoka hospitali.
Hospitali.
Na pia madaktari wanasema Ambieni ya serikali au parliament watengeneze sheria ya kusema vile hii upasuaji itafanyiwa, the steps to follow.
Okay.
So wamekataa. Sasa ID yangu, kitambulisho kitambulisho yangu inaonyesha mimi ni Audrey Mbugua.
Mm. Kitambulisho. Mm. Okay. Ile uliweza kubadilisha?
Lakini kwa, yes, lakini kwa gender marker inaonyesha mimi ni mume,
Okay. Mhm. Mhm.
hata passport. So saa zingine mimi huenda hutravel au hata huku Kenya kwa M-Pesa napeana ID, naambiwa, "Madam, hii kitu iko na makosa, inaonyesha wewe ni mwanaume na wewe ni female.
Okay. Mm. Mm. Okay.
So uende ubadilishiwe." Naambia sawa, nitawork on it. But saa maybe wakati nimetravel kwa ma airports, kwa juu passport pia yangu, it's very stressful.
How, by the way, how is that, my dear?
Iko na shida mingi sana, iko na ma-stress.
Mm. Mhm.
Kwa sababu imagine uko na ticket inasoma Miss
Masawe.
Mbugua Audrey Masawe, lakini inaonyesha kwamba wewe ni kiume.
Mm.
Mwenye anaangalia hiyo passport, jameni, atasema nini? Si atasema ni fake. Sasa naanza kuuliza maswali mingi. So ni ma-stress ambazo tunaendelea, lakini juu sisi ni watu ambao ni courageous, tunavumilia, lakini tunaambia serikali lazima hizi mambo zibadilike.
Mm. Mko wangapi? Mna chama hapa Kenya?
Tuko na chama inaitwa Transgender Education and Advocacy.
Mhm. Mko watu wangapi?
Right now I know over 60 transgender people.
60.
Yes, transgender people.
Wow. Population ya watu wangapi?
I don't know the total.
The last census we did, we were what, 44?
Unajua hao ni wenye mi najua.
Okay.
Kuna watu wengi sana ambao ni transgender lakini hawajitambui.
Mhm. Mm.
Na si hatujawatambua.
Mm.
Wako kwa vijiji zetu. Sasa zingine sisi husema
Mm.
hawa ni lesbian or gay, lakini they are actually transgender.
Mhm. Okay.
Na sisemi ni vibaya kuwa gay or lesbian.
Mhm.
Ni sawa tu. Lakini unapata wa jamii yetu watu hawajui jina transgender au hawajui watu ambao wako jinsia tofauti kuliko yenye walizaliwa, huwa wanaonyesha hizo behaviors.
Okay.
Watu hudhani hiyo ni homosexuality, lakini si homosexuality.
Okay. Niko na
Na sisemi kuwa gay ni vibaya au lesbian, naheshimu haki za kila mtu, lakini transgender si same na gay.
Anaitwa Audrey Mbugua. Tell me, you know I have to be very careful, eh?
Ukisema Andrew, nakupeleka kule mbele.
Unaenda.
Sitatoka, lakini nakupeleka mbele.
Audrey, unasema kwamba sasa hivi ulikwenda kufanyiwa upasuaji lakini madaktari wakakataa dakika ya mwisho na kusema kwamba mpaka wazazi wako wakupatie ruhusa ya kufanyiwa upasuaji ili uweze kuwekwa
Kubadilishwa vitu.
kubadilishwa, ili uweze kubadilishwa.
Mzigo pale chini.
Sasa hivi, who are you dating?
I'm dating a Kenyan.
Okay, yes, a Kenyan, a woman, a man. Who are you attracted to?
Okay, sitaki kusema hasa kama na date mvulana au okay, mwanaume au mwanamke, lakini ile kitu naweza sema ni
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
watu kama sisi sana sana to be attracted to people
Mm. Mm.
kulingana na who they are,
Mm. So, okay.
not gender. We are not attracted to genders.
Kwa hivyo unaweza angukia mwanamke, unaweza angukia mwanamume depending on
Hata unaweza angukia manzi chali kama wewe.
okay.
Yeah.
Ah, ah.
Kwa nini?
Mimi ni straight.
Hata sisi.
Really?
Yeah, unajua kuwa transgender,
Can you call yourself straight or can you call your would you say you're gay?
I'm not gay or lesbian.
Okay.
Na date watu ambao ni jinsia tofauti na yangu. Mimi ni transgender, lakini na date watu ambao si transgender.
Okay. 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 So wakati ambapo unakutana na mwanamume anashtuka akikuona now that upasuaji wako was not successful, anaona kwamba ala, hey, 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 what's this?
Kwa nini? Kwa nini mwanaume? Wait, si kusema na date mwanaume.
Umesema you are attracted to people of the opposite sex and right now you're a woman, right?
Yes. Yes. A transgender woman. Si huitwa transgender women.
Transgender woman. Okay.
So I date people who are not transgender.
Okay.
Or I'm attracted to people. Lakini okay, sitaki kusema hasa kama Mimi hu date wanaume au wanawake for obvious reasons, lakini ile ningetaka kusema kuwa transgender si haihusu eti wewe una date huu mwanaume au una date mwanamke. Lakini si kusema sisi hatuna hisia. Tuko na hisia na ni tofauti kama nyinyi watu ambao si kama sisi.
Okay.
Sawa? Lakini transgender si mambo ya gay or lesbian. Na nilisema hivi, transgender si kitu mbaya au ni gay.
So mbona usiweke tu wazi na kusema kwamba mahusiano yangu yako hivi, mimi na date mwanamke ama mimi na date mwanamme, because naona unatapatapa kwa kujibu, so sielewi, hata sielewi.
Unajua shida ni Wakenya wengi huchanganyikiwa. Sasa nikisema na date mwanaume, wanaanza kuuliza hiyo sasa ni straight au ni gay au ni bisexual au ni nini. Nikisema na date mwanamke, masaa watu wanashindwa sasa hiyo ni lesbianism au ni straight au ni nini. Na sina shida na mambo ya gay people.
Maanake ieleweki.
Aha, unajua, wacha niseme hivi. Mtu ambao kama mimi naweza kuwa na, kuna wale najua ambao wanavutiwa na wanaume. Kuna wale wengine wanavutiwa na wanawake. Sawa?
So let me ask you, wakati mwanamume anakuapproach, how does that make you feel? Unasikiaje mwanamume anapokuambia "Ks, ni aje?" Okay, hiyo yangu ni ya kitambo, nisamehe. Uliacha kusema "Ks" ama ni oya oya?
Okay, ina feel poa, but I'm not interested in it and I don't desire it and I don't need it.
Okay. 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 Okay.
But still, saa zingine inanishow, hata kaa ni saa hii miaka imeenda, pia maybe I'm still attractive kidogo.
Okay. But unasikia poa zaidi iwapo ni mwanamke anakupatia compliments, right?
Okay, sitaki kusema eti kama ni mwanamke eti ndio mzuri kuliko ya mwanaume. Ile nasema ni kila human being hupenda kuappreciatiwa.
Yes. Okay.
Ukitengeneza nywele vizuri, mtu akwambie nywele inakaa poa, ni sawa tu, unafurahia.
Ni kitu gani uliona muhimu sana ndio ukaona ujibadilishe? It is how you felt.
Hakuna, it's what I felt. Unajua, daktari hawezi kubadilisha jinsia eti juu ufurahie kitu ambayo wanawake hufurahia. Hawezi fanya hiyo.
Okay.
Yeah.
Do you get frustrated wakati mwingine kwamba pengine dawa hazichangamki haraka kukubadilisha?
Over what? Yeah, you have to be patient.
Imekuchukua muda gani kubadilika na kuwa hivi?
Okay, now what will I say? I've been on and off hormones for various reasons, kwa reasons tofauti.
Okay. Ndio.
So, let's say nimekuwa nikitake hormones for like the last 12 years. Lakini, process yangu si process ya mtu mwingine.
Okay.
Yes.
Kila mtu na njia yake.
Yes.
Unapata damu yako kwa mwezi?
No.
Bado.
Bado. Na huwezi pata.
Mpaka ubadilishwe kabisa.
Hata ukibadilishwa, juu kubadilishwa, utabadilishwa kama kuwekwa uterus or ovaries.
Ehe.
Ni kuwekwa vagina.
Okay. Just the cosmetic bit of it, eh?
The outer, the external.
The outer bit. Okay.
But internal, so far, hatuna hiyo uwezo ya kuweka uterus na kuweka ovaries, that kind of thing.
Okay. Okay. Kwa hivyo Phyllis, umeweza kujibiwa. Kwa ufupi ni kwamba Audrey hawezi kupata watoto ever.
Yes.
Are you looking forward kupata watoto? Hautaki watoto?
Yeah, sitaki, but mi hupenda watoto sana.
Okay.
Lakini siwezi taka kupata watoto kwa sababu sitaki wapate stigma yenye nimepata. So sitaki, I don't, sitaki wapate shida kwa sababu ya what I am and who I am.
Hutaki wapate stigma ama you do not want to confuse them in this world?
Confuse them about what?
Okay.
There's nothing about confusing people.
It's confusing.
No, it's not.
Yeah. Okay.
Elimu ndio mzuri. Ukielimisha watu wanaelewa.
Okay.
Right now niko na nephews na nieces. Wao ni Auntie Kendi. And sijui miaka itakuja wakiambiwa by the auntie yenu alikuwa uncle, sijui vile itakuwa, mambo itakuwaje.
Bado hawajajua.
Hawajajua.
They're still young.
Yeah.
Okay.
Majuzi mtoto wa brother yangu alikuwa amekuja hapa Kenya. Auntie yangu anamwambia huyu ni brother ya Ya babako. Mtoto anamwambia, "Grandma, you don't know English.
Yeah.
She's my auntie, she's my dad's sister."
Yeah. So huvaa nini kawaida by the way? Do you wear dresses? Do you wear skirts?
No, niko na marks mingi kwa miguu. So I can't ni.
Oh, please. So mara nyingi huwa you're always in trousers, eh?
Yeah, sana sana jeans.
Kwa kawaida mwanamume asubuhi anapoamka inasemekana kwamba something happens to the lower part of the body. Inakufanyikia kwamba asubuhi unachangamka kama mwanamume wa kawaida.
Ile kitu ya pale chini kuwa ngumu inasimama.
Yes. Yes. Yes.
Ah.
It doesn't happen to you. Kwa nini? Mbona?
Kwa sababu ukichukua female hormone, kama unakunywa female hormones, estrogen ina suppress hormone ya mwanaume.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
So hormone ya mwanaume ndio hufanya mwanaume apate hiyo kitu imesimama asubuhi.
Okay.
Si mnaelewa?
Okay.
Unaelewa hiyo kitu kusimama?
Yeah, please.
Sasa ukitake hizo female hormones inafanya ina suppress male hormone, testosterone, na testosterone ikiwa chini, hii kitu haiwezi panda vizuri, haiwezi simama.
Mm. Ina suppress. Mm. Hey, Audrey. Maneno yako ya mwisho ni yapi kwa mtu anakusikiliza?
Maneno yangu ya mwisho ni
Ni kitu unajuta by the way, now that you've been on this journey for the last 12 years? Ni kitu unajuta ama?
ile kitu najuta ni kwamba sisi binadamu saa zingine tunakuwa na chuki kwa watu ambao hatuelewi. Hiyo ndio tu kitu najuta, lakini mimi kuwa hivi mi sijuti kitu.
Mm.
Lakini naweza omba Wakenya wakuwe watu wa kuheshimu maoni ya watu wengine na kuheshimu haki za binadamu wengine ambao hawa understand. Kama mtu ni transgender, wewe mchukulie hivyo, hata kama ni mtoto wako, wewe msaidie to explore their potential, to fulfill their potential. Usiforce mtu kuwa jinsia ambayo ye hajisikii. Hakuna haja ya kupiga, kubagua watu. Sisi wote tukae kwa amani, tuheshimu sheria. Sheria ina allow hizi mambo, inaruhusu hizi mambo. So tuheshimu sheria na tusikuwe watu wa kujudge watu wengine na kuwabagua na kuwatusi na kuwapiga na kuwaua.
Mm. Mm. Okay. Do you go for swimming? Unaenda kuogelea?
Sijui kuogelea.
Luckily for you, eh?
Why?
Utavaa nini? Utaambia watu nini?
No, hakuna haja kuvaa vitu.
Okay.
Si unaingia tu vile ulizaliwa.
Oh, please.
Yeah.
Tyson Okocha anasema Massawe Japanni, please before uondoke studio, take a selfie with your guest nimuone. Okay. I shall, baba, I shall. Shamir Kasim anasema kilicho na mwanzo kwa kweli hakikosi mwisho, and yes, here we are. Thank you very much Audrey kwa kuja kwa studio yetu kuelezea story yako.
Asante sana kwa kunialika na wasikizaji wako kunisikia.
Yes. Nakwambia nikupatie lipstick, naona kidogo imeishaisha.
No, no, no.
Now at least you can share some of these things.
Oh. You can start.
Oh, really, eh?
Yes.
Usikose kuanzia saa 9 mpaka saa 1 kina Mbusi ndio itakuwa naingia hapa katika kikosi cha Teke Teke. Bramwell Mololo kuanzia saa 1 usiku. Thank you very much kama umeweza kushiriki kwenye kipindi kufikia kuanzia saa 4 kufikia sasa. We do this again tomorrow, same time, same place. Ciao, adios. I'm done.